Upandaji wa bei za mafuta ya diesel na petroli nchini, Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati pamoja na Huduma za Maji wameamua kutolea ufafanuzi changamoto hiyo kuwa ni pamoja na vita vinavyoendelea nchini Ukraine pamoja na Urusi, ambapo meneja ya Kaskazini Mhandisi Lorivu Long'idu ameeleza kuwa changamoto hiyo imepelekewa zaidi na vita vinavyoendelea nchini Ukraine pamoja na Urusi, ambapo amesema bidhaa hiyo ni hadimu lakini pia ina uhitaji mkubwa nchini. Lakini pamoja na hayo, wao kama mamlaka wamejitahidi kupambana ili bei zisipande kiasi cha kumuumiza mwananchi.
Mkubwa, lakini uzalishaji ukabakia pale pale, yani tunasema demand and supply. Kwa kitendo hicho kinachofanyika kwamba kwa sababu ya demand ni kubwa na supply ndogo, ndicho kilichopelekea mafuta haya kupanda. Lakini tu niseme sisi kama nchi tumeendelea kuwa na jicho kali la kuhakikisha kwamba ni gharama stahiki na sahihi tu ndizo ambazo zinatumika katika ukokotozi wa bei. Tunaona bei zinapanda, lakini niseme tu kama sisi wadhibiti tusingekuwa kati hapo, haya mafuta yangeweza
Pamoja na maji. Madhumuni na malengo ya semina yetu ni kuwawezesha waandishi wa habari kuwa na uelewa wa kutosha wa shughuli zinazofanywa na EWURA ambayo ni mamlaka inayosimamia sekta mbili muhimu sana. Nishati wote tunajua umuhimu wake kwa maana ya umeme, kwa maana ya maji tunajua umuhimu wake, na hizo zote ziko chini ya usimamizi wa EWURA. Kwa hiyo tumekaa hapa kwa muda wote huu kujifunza, kueleza masuala mbalimbali ya kisheria, ya kisera pamoja na utekelezaji wa majukumu yao ya msingi kwa wananchi. Sasa umuhimu wa mafunzo haya ni kuwawezesha waandishi wa habari kuwa na uelewa mkubwa zaidi, kuelewa zaidi majukumu yao watayafanya vipi.
Kwa sababu huko nje kumekuwa na malalamiko mengi sana ya wananchi, hasa pale wanapoonewa na hizi mamlaka za maji, TANESCO kwa maana ya nishati. Kumekuwa na matatizo makubwa sana, watu wanaletewa bili za ajabu, bili kubwa, lakini wanapoenda kulalamika wanalipa kwa kunung'unika, kwa maana kwamba hawajaridhika na bili, lakini inabidi tu walipe ili wapate ile huduma. Kumbe kuna sehemu ya kupeleka malalamiko yao na kutatuliwa matatizo yao. Kwa hiyo lengo la kuleta ni kwamba waandishi wapate hii elimu na wenyewe waandishi kupitia.